Naam, huari gani mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya 5 Media, mimi naitwa Uncle 5, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media ili uweze kupata notification na update mbalimbali. Na wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza unatembelea ukurasa wetu huu, unaweza ukaenda hapo alipoandika subscribe, bonyeza ile alama ya kengele ili uweze kupata notification na update mbalimbali. Na story kubwa tuliokuwa nazo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sport Club ya jijini Dar es Salaam, ambayo unaambia bwana mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu ameweka msimamo wake juu ya Mohamed Mo Dewji kurejea katika nafasi ya Salim Abdalla Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo. Mangungu kupitia kituo cha ITV alizungumza juu ya maamuzi hayo ya bodi, huku kwa upande wake akiweka ngumu kukubali maamuzi hayo ambayo amefanya mwekezaji wa timu hiyo Mohamed Mo Dewji kurejea Lunyasi. Suala la Try Again kujiuzulu na kumpendekeza Mo kuwa mwenyekiti wa bodi ni maoni yake binafsi nje na utaratibu wa kikatiba. Mwenyekiti wa bodi anachaguliwa na wajumbe wa bodi kwa kupigiwa kura, hivyo tutamchagua mwenyekiti wa bodi kwa mujibu wa katiba. Mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu aliongea. Hata hivyo, Mangungu ameenda mbali zaidi na kusema kwamba yeye binafsi upo tayari kutoa pesa za usajili bila kumtegemea Mo Dewji. Pesa za usajili niko tayari kutoa mwenyewe kwa kushirikiana na chama na wanapenzi wa Simba. Kwa sasa natafuta mkurugenzi wa ufundi ambaye atakuwa na jukumu la kusimamia mtandao wa usajili na upembuzi wa kina kabla mchezaji hajasajiliwa, alisema Murtaza Mangungu. Akizungumza juu ya wajumbe waliojiuzulu, amesema kwamba wajumbe wengine watateuliwa upande wa mwekezaji na kisha mchakato wa kumchagua mwenyekiti mpya wa bodi utaanza. Hakuna wasiwasi wowote wa wajumbe ambao wameamua kujiuzulu kwa sababu wamepima, wameona wanahitaji changamoto mpya. Hivyo wajumbe wengi watateuliwa upande wa mwekezaji, waje tuchague mwenyekiti mpya wa bodi tufanye kazi, alisema Murtaza Mangungu. Hata hivyo sasa kuna taarifa inayomhusu Try Again kuondoka na akiwataja kwamba kuna usaliti. Nimeongea na Mohamed Mo Dewji zaidi ya mara 10. Aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Abdalla Try Again amejiuzulu nafasi hiyo kama tunavyojua na kumwomba mwekezaji Mohamed Mo Dewji kurudi kuiongoza Simba, ambapo Mohamed Mo Dewji siku ya juzi usiku alikuwa live kupitia Insta story yake na Simba app na pamoja na vyanzo vingine vya habari akiruka live, ambapo inaonekana Try Again amefikia uamuzi huo baada ya kuhudumu kwenye uongozi ndani ya Simba takriban miaka 7, ambapo minne alikuwa mwenyekiti muda wa klabu ya miaka 3 na mwenyekiti wa kuteuliwa na bodi. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Try Again amesema amekaa na mwekezaji Mo kumpa ripoti ya klabu hiyo, wapi amefeli msimu ulipomalizika na nini wanatamani kufanyika na timu iweze kusonga mbele, kuiokoa Simba na kuitoa katika nafasi iliyopo sasa. Ni Mo peke yake ambaye anaweza kufanya hivyo, kuitoa iliyopo sasa na kuipeleka mbele. Nimekuwa nikizungumza naye mara kwa mara hadi mara ya 10, lengo nikiona anarudi kuijenga Simba imara na bora, alisema na kuongeza. Nimefanya mazungumzo naye na kumuomba rudi kwa mwenyekiti wa bodi ya Simba kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Mimi nitabaki kuwa mwanachama na nitakuwa kiongozi ambaye nitakuwa tayari kutumikia Simba wakati wowote. Try Again alisema hili mwanachama na kiongozi wa timu hiyo ni mdogo kuliko klabu, hivyo ameamua kuachia nafasi hiyo ili kumwachia kiongozi ambaye anamwamini na anaamini ataipeleka Simba kwenye mafanikio. Mashabiki wanachama wa Simba wanataka mafanikio na sisi viongozi tunatamani hayo mafanikio, na tunaumia mara mia ya mashabiki kwa sababu sisi tunafanya uwekezaji na tunataka matokeo mazuri ili tupate sifa kutoka kwa mashabiki na wanachama. Hakuna kiongozi ambaye anafurahi timu kushuka kimafanikio, alisema. Akaongeza, viongozi waliobaki wanatakiwa kupewa ushirikiano. Naomba mashabiki kuondokana na migogoro ili kumpa uwanda mpana mwekezaji kuongoza timu kwa mafanikio bila kusikia mnong'ono kutoka kwa wanachama na mashabiki wa timu hiyo. Kiongozi hatakiwi kuongoza timu yenye migogoro. Pia alizungumza kuhusiana na wachezaji wasaliti kung'oka Simba. Wakati huo Try Again amefunga kuwa pamoja na Simba kutajwa ni timu mbovu msimu malizika, au kama viongozi wamebaini wachezaji virusi ndani ya timu hiyo, na amekiri kwamba hawatakuwa na nafasi katika msimu ujao. Simba hii inatajwa kuwa ni mbovu msimu huu ikicheza na AFC. Unaiona kweli inapata shida kuonyesha ushindani, lakini hivyo hivyo imefanya vizuri ikikutana na Al Ahly. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna wachezaji ambao walikuwa Wanatoa taarifa za muhimu ndani ya Simba. Haya yote yanazidi kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba na unapata hapa kupitia kituo chako bora cha 5 Media. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification na update mbalimbali. Karibu katika kurasa wetu huu wa 5 Media. Basi bye mpaka wakati mwingine nitakapokuletea makala nzuri zaidi za kimichezo. Bye.